Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako saa 24 popote tu tunapoweka taarifa zetu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa Winner Media, basi zinakuwa zinakufikia popote ulipo bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28, ukiweza kuwashuhudia wakiweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara msimu uliopita, kombe la FA wakaweza kung'ara kweli kweli, ngao ya jamii, na hata msimu huu wameanza vizuri kwa kuweza kuchukua ngao ya jamii baada ya kuweza kumfunga mtani wake. Unafahamu pia Yanga aliweza kufanikiwa kuweza kutinga katika mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo wa kwanza uliweza kuchezwa pale kwa Mkapa, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kuwaleta Zalan FC, moja kati ya klabu kutoka kule Sudan. Mtu akala nne pale, Mayele akafunga hat-trick, Faisal akaendeleza moto wake ule ule wa kufunga kwenye mechi zinazofuatana. Kwa hiyo rekodi zinazidi kuandikwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa baada ya kuweza kumalizana mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Young African inarejea tena ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Au unafahamu kwamba Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja, na michezo miwili kashinda, ana sare moja ambayo aliweza kuipata dhidi ya Azam FC. Sasa kipute kinarudi tena kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kutana dhidi ya Mtibwa Sugar. Sehemu pekee ni Benjamin William Mkapa, majira itakuwa ni saa 1 usiku ambapo anakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar akiwa na mwendelezo mzuri ambao ametoka nao kwenye mechi ya Zalan. Watu wanahofia kwamba Mtibwa Sugar huenda naye akaja kukutana kitu kizito kwa sababu ya soka ambalo lilopigwa pale mpaka wa Sudan wenyewe wakawa hawaelewi nini ambacho kinakwenda kutokea. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kitakachoanza dhidi ya Mtibwa Sugar mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa kuanza kabisa golini anasimama Butwali Msheli akiweza kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye alipata mushkili kidogo, aliweza kupata majeraha kwenye michezo iliyopita. Kwa hiyo mwalimu akasema kwamba kijana Butwali Msheli una nafasi nzuri sasa ya kuonesha na wewe ulichonacho, kaa langoni hapo. Tayari na clean sheet moja ambayo alipata kwenye klabu bingwa barani Afrika, ukumbuke hilo ya kuweza kutokufungwa dhidi ya mchezo ule ambao aliweza kucheza na Zalan. Kwa hiyo beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Djuma Shaban Sudaya Bemba, au unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, na alikuwa ni msaada mkubwa kipindi cha pili kile cha Zalan, kama uliweza kutizama, alikuja kabadilisha mchezo yeye na wachezaji wenzie. Huku unaweza kushuhudia beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, moja kati ya watu ambao waliweza kuzungumzika mwishoni mwa weekend iliyopita kuhusiana na ile kona yake ambayo aliipiga nje kabisa, mpira ulikuwa ushatoka, watu wakawa wanajiuliza hii cross iko vipi? Atakuwepo. Huku beki namba 4 unafahamu ni Dickson Job, moja kati ya kijana ambaye anaupiga mwingi kweli kweli. Namba 5 atasimama si mwingine bali ni Yannick Bangala Litombo, huku namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Alidi Aucho, kiungo fundi Dr. Mpila, unafahamu shughuli yake. Huku unazungumzia namba 7, namba 7 atasimama Jose Copel Moloko, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku namba 8 Si mwingine bali atakuwepo Gaeli Bigirimana EPL Boy. Unafahamu pasi zake zimekuwa ni gumzo mjini, anapiga pasi ambayo hata mwenyewe beki unajiuliza nifuate ama niache, lakini mwisho wa siku unakutana na Mayele pale namba 9, afu anafanya shughuli nzito huku. Namba 9 atakuwepo yupo Mayele mwenyewe. Namba 10 utakutana na Aziz Ki, unafahamu ubora wake. Watu wengi kwa wamejiuliza wakimshindanisha na Triple C Mwamba wa Lusaka Clatous na Chama, lakini ukiona ubishi huo mwambie mtu bana, tumpe muda Aziz Ki, kwa sababu hata Chama mwenyewe hakuja akiwa Chama huyo ambaye tunamuimba sasa hivi. Huku namba 11 atakuwepo Faridi Musa Moriki. Kwa hiyo hiki ndio kikosi cha Young African dhidi ya Mtibwa Sugar.